Napenda kueleza baadhi ya jitihada zinazofanywa na serikali ikiwa ni juhudi na kupinga ukatili wa kijinsia nchini. Hadi sasa serikali imewezesha kuanzisha madawati 332 ya kupinga ukatili wa kijinsia katika vyuo vikuu vya kati na madawati katika maeneo ya masoko katika mikoa 14 na halmashauri 96 na jumla ya masoko 187 yameanzishwa madawati hayo. Serikali itaendelea na utekelezaji wa mpango wa pili wa MTAKUWA, ambapo miongoni mwa mafanikio yaliyopatikana katika utekelezaji ya awamu ya kwanza wa MTAKUWA ni pamoja na kuanzishwa kwa madawati 18,186 ya kati na 20,750 katika ngazi za mikoa, halmashauri, kata, vijiji na mitaa. Aidha, jitihada zinaendelea kuhakikisha kamati hizo zinaundwa katika maeneo yote hapa nchini. Serikali itaendelea kushirikiana na wadau katika kuratibu kampeni za siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Aidha, kampeni mbalimbali za ukatili wa kijinsia nchini zimeanzishwa ikiwemo Zijue Fursa, Imarisha Uchumi, Kataa Ukatili, Kazi Iendelee, Zifiukuki, pamoja na kampeni mbalimbali zinazotekelezwa kwa ngazi ya mamlaka za serikali za mitaa. Serikali inatoa pongezi kwa wadau mbalimbali wanaotekeleza afua na kutokomeza ukatili, hususan katika shirika hili la Blue Cross, shirika la Mission 21 pamoja na kanisa la Moravian. Kazi yenu ni sehemu njema na itasaidia kutoa elimu kwa umma kwa lengo la kuwa na jamii huru dhidi ya ukatili wa kijinsia. Ni matarajio yangu kuwa mtandao tutakaowazindua leo utaendelea kuwa na kimbilio na msaada mkubwa kwa wananchi, hasa katika mikoa iliyofanyiwa kazi pamoja na mikoa yote hapa Tanzania. Tumeona mada ambazo zilizotolewa na wadau wetu, wametoa mada ambazo zinaenda na wakati, na mada hizo ambazo zitasaidia sana kutoa elimu katika jamii ili wananchi waweze kupata elimu ambayo inakusudiwa ya kuondokana na ukatili. Ni kweli vitendo vingi vinatokea vya ukatili katika sehemu mbalimbali na vya aina mbalimbali. Hii yote inatokana na wananchi bado hawajapata elimu, hasa ngazi za chini kule vijijini, kwa sababu wao ni wanakosa zile habari ambazo zinazotolewa. Sisi wadau sana tunatoa tunaelimisha katika mjini, si sana kwenda vijijini, na vijijini ndio kunakotokea matokeo yote hayo ambayo ya ukatili, watu kuuana, kuumizana, yani matokeo mabaya yote yanatokea sehemu hiyo. Kwa hivyo niwaombe tu wadau, mtapotoka hapa muhakikishe katika kutoa elimu zenu mwende vijijini.